Nakili nilikuumiza sana mama yangu, nyumbani kukugonganisha na machangu, pia kukugombanisha na ndugu zangu, ili mradi nifurahi ndani ya nafsi yangu. Na kunywa ninalewa na rafiki zangu, na kuangusha kipigo na una mimba yangu, mpaka mimba ikachoropoka kwa ujinga wangu.
Okay, bana, mambo ni aje mfuatiliaji wa Top Level TZ. Leo ni time nyingine kabisa tunakutana katika channel la kijanja kabisa mjini na isi nyingine ni Top Level TZ. Bana, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kwenye Instagram tucheki kama Top Level TZ. Bana, leo tunaye superstar muziki wa Bongo Hip Hop na si mwingine ni Kala Jeremiah. Kama ikumbuke wiki hii aliweza kuachia kazi zake mbili ambazo zinafanya vizuri kabisa kwa sasa kwenye media mbalimbali na mitandao ya kijamii yote. Tuna brother Kala Jeremiah, mambo vipi?
Shwari kabisa, niambie.
Ah, poa poa. Bwana, tumeona kazi hizi ambazo umeziachia na kazi hii ambayo umeifanya na Aslay, ndio tunaona ambayo ndio kazi ambayo inafanya vizuri kwa sasa. Na kitu gani ambacho ulizingatia zaidi katika kutengeneza hii kazi mpaka sasa hivi na hiti kiasi hichi?
Nilichozingatia ni kwanza, cha kwanza nilitaka kufikisha jamii kwenye I mean message kwenye jamii kwamba mwanamke sio mtu wa kupigwa, mwanamke sio mtu wa kunyanyaswa, mwanamke sio mtu wa kufanyiwa ukatili. Ukimfanyia ukatili mwanamke itakuja ku backfire, yani itakurudia wewe tu iko siku. Kama unavyoona story ni jamaa mmoja hivi alikuwa na mke wake wanaishi vizuri, wamefanikiwa pamoja, lakini jamaa alianza kumnyanyasa mwanamke, kumtesa, kumpiga, kumpa mateso ya kila aina. Mwisho wa siku mwanamke huyu alikuja kaenda akafariki, pengine labda alifariki kwa msongo wa mawazo kutokana na mateso aliyokuwa anapata au nini. So alivyofariki mwanamke huyu bwana alienda na yumba na yumba. Aliyumba mpaka akapoteza kila kitu, akawa yani mtu ambaye hana mbele wala nyuma. So akaona amejikwaa, akaona aenda kaombe msamaha. Anaenda kuomba msamaha wapi sasa? Wakati tayari mtu yuko kaburini. Lakini akaona haina noma, mimi huko huko nitaenda kuomba msamaha. Kwa hiyo ni story ya mtu anaongea na kaburi. So nilizingatia zaidi uhalisia, nikazingatia na ndio maana kila kitu kimeenda kiuhalisia yani. Yani hakuna ufeki ufeki, yani kila kitu nakiona kama kilivyo.
Ya, na hii nyimbo ina ukweli wote kwa kile ulichokizungumzia, iliwahi kukukuta wewe au kuna mshikaji wako wa karibu ambaye iliweza kumkuta hii issue ambayo umezungumzia katika hii nyimbo?
Zinakuta watu wengi sana sana. Yani stories hizi tunazikuta mitaani. Mimi nafanya kazi karibu na jamii, tunakuta vitu vingi, tunakutana na story tofauti tofauti, watu wamefanya vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo ni imesha kuwakuta mamia ya watu. Kwa hiyo nilikuwa ni kufikisha ujumbe na inaendelea kuwakuta. Kwa hiyo kama mimi kama kijana nikaona kama balozi wa vijana, kama balozi wa watoto, nikaona ninayo sauti katika jamii ya kuongea, niseme niwapaze sauti kuhusu wanawake, nipaze sauti kuhusu ukatili dhidi ya wanawake. Kwa hiyo ndio nilichokifanya.
Na ilikuteki muda gani kuweza kuikamilisha hii nyimbo, kuiandika mpaka kuimaliza, ilikuchukua muda gani?
Kukamilisha kuiandika ilikuwa sio ngumu sana. Ugumu ulikuwa kwenye kufanya research, kujua matatizo mbalimbali yanayohusiana na mambo hayo ya unyanyasaji, kwa sababu mimi huwa nikipata wazo huwa sipati shida sana kwenye kuandika.
Okay, na kwa nini uliona umweke Aslay? Aslay ilikuwaje mpaka kuona Aslay ni mtu sahihi kabisa wa kuweza kukaa katika ngoma yako?
Mimi nilirekodi wimbo mwaka 2016, huu wimbo nikaurekodi nikauacha pale kwa Zest. Nikamwambia Zest, wewe siku ukiona mtu yeyote anafaa kupiga chorus hapo utapiga. Kwa hiyo ilienda nadhani 2017 Zest aliniita studio akaniambia bwana kuna surprise. Nikaenda nikaona surprise ambayo ilikuwa ni bonge la chorus limepigwa na mtoto ambaye mimi namkubali pia. Kwa hiyo nilifurahi kuona kwamba mtu ambaye namkubali pia kafanya chorus kali. Kwa hiyo ilikuwa hivyo.
Na kabla hujaachia hii ngoma ulianza kuachia kwanza picha. Na ni picha ambayo ilisambaa na watu pia ilileta maneno mengi sana mtaani. Vipi Blaza Kala mbona amekuwa hivi? Ulipokea comment za watu wangapi walioanza kukujaji kuhusu hii picha ambayo uliweza kuipost wewe katika Instagram na mitandao mbalimbali?
Actually ile picha ilivujishwa na washikaji zangu kabisa wa karibu kwa makusudi kabisa yani. Na yani wao waliamua kufanya hivyo, na ilivyovuja kiukweli ilileta shida sana hasa kwa ndugu jamaa na marafiki. Watu wanakupigia simu analia, umeelewa, kwa sababu story ilivyoenda mtandaoni kwamba yani kapagawa, sio anakula dawa, sio imekuwaje, yani kila mtu aliandika anavyojua yeye. Kwa hiyo wako watu ambao walinipigia simu akiwa analia, wako watu ambao yani unajua zile, yani kama mtu anayekupenda. So kiukweli zile picha zilishock watu, lakini sasa na mimi hapo hapo nikaona sasa hapa nikilaza damu tena hapa ndo hapa hapa inabidi niachie, kwa sababu nikija nikaachia baadaye itaonekana kama TBT, na mimi nikateleza nayo hivyo hivyo. So kwa upande mmoja imesaidia kuweka tension, kuwaweka watu tayari kwamba kuna kitu kinakuja, na upande mwingine pia imenifundisha vitu vingi, kwa sababu wako watu ambao walinionea sana huruma kiasi kwamba kuna watu ambao walikuwa wanabishana mtandaoni, ukienda pale unakuta sio yeye Kala, wewe Kala hawezi kwa kwanza, wewe sio yeye mmemedit. Yani kuna watu ambao wanaamini kama Kala hawezi akala dawa. So ilinifurahisha pia kuona kuna watu ambao ni maaskari wangu wa kutosha, lakini pia ilinifundisha kwa wale watu ambao walikuwa wanakandamizia kwamba wasanii ndo zao, sio wanakula madawa nini. Ilinifundisha pia kuona kwamba kuna watu kumbe Siku ukipata tatizo hawatakuwa upande wako, umeelewa? Wataona hiyo ndio nafasi ya kukumaliza kabisa. So nimejifunza pia vitu kama hivyo.
Na wewe tumezoea kukuona kwa Kala Jeremiah ukiwa muda mwingi tunakuona ukiwa na nywele ndogo. Ulichukua muda gani mpaka au kuziweka hizi nywele, au chengine tunaweza kusema au zilikuwa ni nywele za bandia, ilikuwa si nywele halisia hapo?
Zile nywele ni halisi kabisa, ni nywele ambazo nilizifuga kwa nusu ya mwaka, kwa maana ya miezi 6. Ilikuwa shida kwa sababu sijazoea, watu hawajanizoea hivyo, so unatakiwa kwenda sehemu nyingine. Actually mwanzo nilifuga nywele na ndevu, lakini nilivyofuga kama kwa muda wa miezi 2 hivi ikabidi niende sehemu ambayo ilikuwa ni lazima niende. Nikijiangalia kwenye kioo, haya mandevu nini nini, haya manywele, watu watakimbia hapa. Yaani hapa tutakimbiana, alafu watu watasema so ikabidi ni angalau ninyoe ndevu. Nikanyoa ndevu nikabaki na nywele. Kwa sababu kilichoendelea kwamba nikaamua sasa kufuga tu nywele, ndevu nikaulizia baadhi ya watu wakaniambia ndevu kuna wataalamu wanaweza kukupachikia ndevu na hamna mtu atajua kama ni sio zako. Kwa hiyo nikafuga nywele mpaka nilivyoona zimetosha kushuti, basi nikatafuta mtaalamu huyo tukaweka ndevu tukashuti.
Kwa mzee baba kwa muda wote kwa kofia kichwani zeti.
Kofia sometimes hata kuibuka sehemu uibuki tu. Yaani kuna michongo mingine inabidi nilinyosha mikono nikasema bana hii nipite.
Unajifungia.
Unajifungia mzee.
Na labda tuweze kuona kwa sababu tumeona umetoa video. Hii video ni video ambayo inaonekana ni nzuri, yani kwa kweli ina uhalisia na kile ambacho nakizungumza. Lakini watu maswali mitano yanauliza, tumesikia sauti ya Aslay ndani ya hii nyimbo kwenye audio, ila kwenye video why? Kwa nini Aslay hatukumuona? Kwa nini hajahusika kwenye video ya Aslay?
Mimi mwenyewe Aslay sikumuona, kwa hiyo hakuja. Hakuja kwa sababu maalum, kwa sababu kwamba hakuja tu. Ni kwamba tulivyokuwa tunakaribia kushoot mimi nilipigia management nikawapa taarifa, na nilivyowapa taarifa niliwaambia siku fulani tuna shoot, wakasema haina noma, kila kitu kitakuwa sawa. Basi nikasubiri hiyo siku hakutokea. Tukapanga siku ya pili kwa sababu tulikuwa tunataka awepo, lakini pia hakutokea. So mimi nikaona kama msanii nimeshafanya part yangu, lakini yeye pia kama msanii amepata dharura. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba ile chorus ambayo alikuwa ameipiga ilikuwa ni kubwa kiasi kwamba hakuna mtu sana anayemuulizia sana kwenye video. Yaani ni kwamba ile sauti yake imeweza kumwakilisha vizuri, yani hakuna mtu anayeona kuna pengo akiangalia video yake.
Na mliweza kuongea labda na Aslay, labda kusema labda bwana nimepata kitu fulani, labda unaweza ukanisamehe kidogo, labda kuna mambo ambayo amemtight kidogo, au hujaweza kuwasiliana naye chochote?
Mimi kiukweli niseme ukweli, sikuwa nawasiliana na Aslay kabisa, yani nilikuwa nawasiliana na manager ya Chambuso. Kwa hiyo Chambuso nilikuwa nilimpa habari zangu zote na ndo alikuwa anajua habari zote. Kwa hiyo yeah, nitamsingizia nikisema Aslay kama Aslay niliongea naye chochote. Nilikuwa naongea na manager. Labda sasa kama manager alikuwa afikishi taarifa au nini, I don't know.
Na pia tumeona uliachia kazi nyingine pia inaitwa America. Why uliona hizi kazi uziachie mbili kwa mpigo? Uliona kitu gani mpaka kazi hizi kuziona? Ngoja nitoe Nisamehe na pia ije America. Why, kuna kitu gani hapa?
Kwanza nilitaka kuachia nyimbo moja ambayo ni Nisamehe, lakini nikawa na nyimbo hii America video yake imekaa ndani na ina mwaka na nusu. Naifanyia nini? Mimi naifanyia nini ghetto? Naiangalia tu peke yangu, kwa nini? Nikaona wakati naachia Nisamehe, basi ngoja niachie na Amerika kwa sababu ina ujumbe mzito sana ambao unahusiana na vijana hasa ambao wanaamini kwamba Afrika sio sehemu sahihi, wanaamini kwamba ukienda tu nchi za Ulaya na Marekani umetoboa. So kuwapa tu message kwamba si kweli, kwa sababu kule pia wako watu ambao wamepigika na unaweza ukaenda kule ukarudi umepigika zaidi. Ndio hiyo message ambayo nikaona basi niziambatanishe kwa sababu kwanza zina message mbili tofauti, zina style mbili tofauti, midundo miwili tofauti. Kwa hiyo nikaona hazitaingiliana kihivyo.
Na kwenye video tunaona pale si pale kwa balozi wa Amerika pale, maana unaona umepiga kama iko fulani afu na sura kama imechakaa chakaa kidogo hivi. Ile location ilikuwa inazungumzia labda ndio uko Marekani kwenyewe au uko kwenye ubalozi wa Amerika hapa Bongo?
Ile tumeigiza kama ukienda upande wa pili ndio umeenda ugaibuni, ukirudi upande wa nje huku ndo tuko Tanzania. Kwa hiyo inaanza ni kama machizi watatu wanataka kwenda Marekani, ambao wao ni machizi lakini wana bendi yao. Kwa hiyo wanataka kwenda Marekani lakini hawana nani yoyote, hawana passport, hawana visa, hawana kitu chochote, lakini wanataka kwenda Marekani. So inaanza hivyo, na wako machizi wengi ambao wanataka kwenda Marekani kwa staili hiyo, umeelewa sijui. So tumewakilisha tu machizi wengi ambao wanataka kwenda Marekani kwa njia ambazo hawana hata vibali vyovyote. So walipofika pale wakazuiliwa, lakini walipokuwa wanazuiliwa wakaanza kuongea ya moyoni, sasa mimi nitaenda tu hata kwa njia ya panya, nitaenda tu hata kwa maji nitazamia tu, hata kaka, yani hata ndege nitadandia. Umeelewa? Yani kitu fulani hivi ambacho, lakini wakati wanaendelea kuongea hivyo kuna watu wanaingia pale na kutoka. Mtu anaingia lakini akitoka mtu kama kashapigika sana hivi, yani kama sio yeye aliyeingia, mwingine kaenda yani hivyo karudi hivi, mwingine kaenda karudi hivi, wengine wamefuata mwili, yani kwamba kuna mtu alishafia kule lakini kwa sababu hakuwa hata na 10, mbidi watu watoke Bongo wajichange change huku ukoo waende wakasafirishe mwili walete Bongo. So unaweza kuona namna gani ambavyo yani ina mantiki fulani hivi. Ni video moja ambayo inabidi uwe na ubongo kuielewa, lakini ukielewa lazima uheshimu kwa sababu Ni kitu kikubwa kimefanyika pale.
Yeah, hii kwanza inavyoonekana kwa inaonekana ni video ambayo inaelimisha na hii hasa inaweza ukaingia pia kuna baadhi ya wasanii wa Bongo ambao pia wanatamani pia kwenda mambele.
Unajua ni video ya falsafa. Unajua video ya falsafa ukifafanua yote tunaharibu falsafa yenyewe. Yaani nimejaribu kufafanua kwa hatari, lakini ina mantiki nyingi sana. Yaani ina nyama ya kutosha, na ndio maana unaambiwa kadri utakavyozidi kuiangalia ndio kadri utakavyozidi kuielewa. Lakini ni video moja ambayo ina wazo pana, pengine labda lilihitajika kufanyika miaka 20 ijayo, lakini tumelifanya sasa hivi kwa sababu akili yangu kidogo inakimbia faster. Kwa hiyo nimejaribu kutengeneza kitu ambacho hata baada ya miaka 100 yani ukikiangalia kina make sense, umenielewa? Ya hicho ndio nilichokifanya.
Yeah, okay. Na mapokezi ya kazi hizi mbili zako ambazo umeziachia mpaka kwa sasa hivi unayaonaje? Amekupa hamasa gani na unajihisi vipi vipi kwa hizi kazi mbili ambazo umeziachia?
Si kwanza na fly, inanifurahisha kuona kwamba nimefanya kitu ambacho ni kizuri, ambacho kimepokelewa. Kwangu mimi naona mapokezi yamenifanya nione kwamba okay, watu wanapenda bado ambacho nakifanya, watu wanahitaji ambacho nakifanya, watu wanamiss ambacho nakifanya, na inanifanya nijisikie vizuri kwa kweli. Kama msanii unataka upokelewe. Kwa hiyo nimepokelewa, ninashukuru sana kwa kweli.
Okay. Wafuatiliaji wa Top Level Tz ambao wanakutazama hapa kidogo, wangependa kusikia labda ukiwa palaza kidogo katika ngoma yako ya Nisamehe kidogo tu.
Nakili nilikumiza sana mama yangu, nyumbani kukugonganisha na machangu, pia kukugombanisha na ndugu zangu, ili mradi nifurahi ndani ya nafsi yangu. Na kunywa ninalewa na rafiki zangu, na kuangusha kipigo na una mimba yangu, mpaka mimba ikachoropoka kwa ujinga wangu. Yes, naitwa Kala Jeremiah.
Bwana tisha sana brother. Sasa una neno gani ambao unaweza kuambia wapenzi wako ambao wanakufuatilia, mashabiki zako na pia wafuatiliaji wa Top Level Tz? Unaweza kuambia kitu gani?
Kwanza niwaambie tunashukuru kwa mapokezi, lakini cha pili niwaambie waendelee kwenda YouTube. Tuko namba 6 jamani, hii namba 6 imekaa sana. Yaani siku ya tatu leo tuko namba 6, tunataka tuende namba 1. Kwa hiyo tupande tuende YouTube, andika Kala Jeremiah Nisamehe, ingia pale unaongeza viewers, tunapanda tunafika juu kwa sababu tunao uwezo, tunazo sababu, na wimbo ni mzuri, unastahili. Kwa hiyo tuendelee kwenda YouTube, lakini pia unaweza kunifollow Instagram kwa jina la Kala Jeremiah pale. Ukifika pale pia kuna link pale nimekuweka kwenye bio, basi utaangalia video kiurahisi zaidi. Lakini pia video ya America hivyo hivyo, unaweza kuingia YouTube unaandika Kala Jeremiah America, una enjoy.
Yeah. Bana mfuatilia Top Level Tz, tuko na interview na mwanamuziki wa hip hop Bongo Star na simu nyingine ni Kala Jeremiah. Ana kazi zake mbili ameweza kuachia, Nisamehe na America. Ni kazi ambazo zinafanya vizuri kwa sasa hivi, na kama unataka kuzitazama hizi kazi kama alivyosema mwenyewe, ingia YouTube bwana, ujionee vitu. Kazi kali kweli kweli, inaweza kukufunza vingi sasa kwa sisi vijana. Mimi ni Steven Ngovi na behind the camera ni Mr. Pasco. Asante.